Kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Ni katika mkutano wa hadhara wa kutambulisha mradi wa ujenzi wa mtambo wa kuzalisha gesi asilia kutoka kwenye visima vya Mtorya 1 na Mtorya 2 unaotarajiwa kujengwa na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC na mwekezaji kampuni ya ARA Petroleum Tanzania, kijiji cha Namahyakata, kata ya Nanguruwe. Katika mkutano huo ambao wananchi wamepewa elimu juu ya zoezi la uthamini na ulipaji fidia ya eneo la kilomita za mraba 56.7 litakalotwaliwa kwa ajili ya uwekezaji huo, wananchi hao wakatoa tahadhari kutokana na changamoto walizopitia katika zoezi kama hilo wakati wa fidia ya ujenzi wa mradi wa bomba la gesi kutoka kwenye visima hivyo kwenda Madimba.
Mtaalamu ametaja tathmini mkorosho hiyo, lakini anapofika kwenye asilimia hapo ndio tunapoumia sisi tusioenda shule. Yaani hapo ndio kwenye shughuli. Sasa tunaomba itapofika kufika kwenye tathmini, basi makaratasi yetu ya tathmini twende tukajumlishe huko huko, kwa sababu wanapojumlisha wao sisi tunakufa.
Hao wawekezaji wanaokuja, tafadhali kwanza wanufaike wenyewe wenye maeneo. Ninaposemea wenye maeneo, tuna watoto wetu hapa vijana wana uwezo wa kufanya kazi kwenye vitengo kama hivyo. Lakini leo utakuta mtoto amesoma mpaka form 5, form 6, anakaa tu nyumbani. Anatoka tu sijui Singida anakuja kufanya kazi Mtwara kwenye gesi zetu. Jamani, hilo jambo nalo mlifikirie. Kuna vijana na wao wapate ajira, hata kama ajira za ndogo ndogo wazipate.
Mkuu wa wilaya ya Mtwara Mwanahamisi Munkunda akatolea ufafanuzi baadhi ya hoja, huku zingine akitoa maelekezo kwa wataalamu wanaotekeleza zoezi la uthamini na ulipaji wa fidia.
Na tumesema jedwali hili la gharama tunakwenda kukuza maandishi haya kwa sababu vimeandikwa vidogo vidogo, kuna wazee wangu hawataona, na vingine vimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, si kasava, si vitu gani. Nimeambiwa wataalamu wakalibadilishe waandike kwa lugha yetu ambayo tunaelewa. Haya ndio mambo ya kuja kuanza kuambiana, oh, kusoma vizuri na nini na nini, si ndio jamani? Muhogo andikwe muhogo. Kiazi kiandikwe kiazi, maana mnaandika hapa sijui na nini na nini, utafikiri mnawapelekea Wajerumani wakati mnaletea wazee wangu hawa Makonde. Kwa andikeni kwenye lugha ambayo wanaielewa na mkatengeneze jedwali hili kwa maandishi makubwa.
Naomba mtupe ushirikiano, na pia kipindi hichi tumekuja kwa ajili ya kuwapa elimu, lakini pia tumekuja kwa ajili ya kutwaa ardhi ambayo sasa tutaitumia katika kuweka mitambo kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo taratibu zote zitafuatwa na mtathaminiwa kama ambavyo serikali kwenye sheria, lakini pia mtafidiwa ili muweze kupisha maeneo yenu kwa ajili ya shughuli za uzalishaji kuanza.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mtwara Vijijini Nashiri Pontia akawaonya wenyeviti wa vijiji kutojihusisha na vitendo vya rushwa.
Anampa mwenyekiti 50,000, anampeleka kwenye ajira na muacha kijana wa Nanguruwe. Hii tabia sio mzuri. Na bahati nzuri tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa mwenyekiti, kama hutaki mwenyekiti wako tena utafanya hilo. Kama unataka tena usifanye hilo.
TPDC na kampuni ya ARA Petroleum wanatekeleza mradi wa Mtorya unaohusisha ujenzi wa bomba la gesi lenye urefu wa kilomita 35 kutoka kijiji cha Mtorya ambako kuna visima viwili vya gesi asilia mpaka kijiji cha Madimba kwenye kiwanda cha kuchakata gesi hiyo. Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua Pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.